Ya ndoa kwa kweli, kwangu mimi naona it's just a new venture kwa sababu unajipata uko na a new roommate, uko in a new house, far away from your family, so bado tuna try ku learn characters. Mwenzangu labda ni morning person, mwenzangu labda ni evening person. Naona zile personalities bado tuko ile stage ya kwamba tunajaribu kujuana like huyu ni morning person ama ni vipi. Alafu pia naweza kusema kuna ile aspect ya kwamba nyumbani kulikuwa na baba na mama. So naamka asubuhi najipata I'm the big person, nafaa kupika chai, nafaa kufagia mwala, you know the Digo things. You are used to sweeping compounds early in the morning. So you wake up and you're like, ah, this is my duty now, you see. Katika harusi yangu kulikuwa na sherehe tofauti tofauti ama kulikuwa na vipengee tofauti tofauti. Hatukuamka tu siku moja tukaingia kwenye ndoa, bali kulikuwa na ile mwanzo kuletewa posa. Baada ya posa sasa kukawa na vile vikao vya wazee ambao tuwaita mabunge, na baada ya hapo pia pakawa na bridal shower, ile ni kama small party ya bibi harusi kukaribishwa katika maisha ya ndoa, ile kupatiwa kama advice pia. So kulikuwa na small celebration ya bridal shower niliyofanyiwa. Harusi kusema kweli ni safari na ni safari ndefu sana. Naweza kusema ya kwamba pande kubwa ya harusi sana sana ni financial aspects, upande wa mapeni. Hicho ni kipengele kikubwa sana katika mwanandoa yeyote ama yeyote mchumba yeyote ambaye anaonelea mbeleni kufanya harusi. Kwa pesa ndo kila kitu, kuanzia kutafuta nguo, kulisha wale wageni uliowaalika, zote hizo ni pesa. Sasa bila pesa, kwa kweli katika ile hali ya matayarisho, kama huna pesa huwa wachanganyikiwa kabisa, wakorogeka. Sasa ningesema kwamba harusi ni pesa, na pesa bila mpangilio, yani pesa kivyovyote ni mpangilio. Ukiwa na mpangilio wa zile pesa, basi utajua kujipanga, kama ni upande wa nguo nitazipata vipi, kwa kiwango gani. Kwa upande wa chakula pia wageni wangu watatosheka na kiasi gani cha chakula. Naam, na pia nikiangalia kwa upande wa matayarisho, the biggest support comes from family. Family is the big support system yenye huwa tuseme wenye walinisupport kupangilia ile mipango kwamba itakuwa hivi kwa upande wa matayarisho, vile vikao kisisi kinyumbani kidogo tunaita mabunge. Kwa hivyo katika yale mabunge familia ndo mstari wa mbele, wanapanga kama itakuwa hivi na hivi na hivi. And pia siwezi sahau marafiki, maswahiba. Maswahiba pia ni support system wenye kukujulia hapa na pale, wakati hapa na pale kukujulia, je, mambo yanaenda sawia ama sivyo, na pia kwa upande wa zawadi wenye kuletea zawadi. Naam.
Hai, assalamu alaikum. Kwanza kabisa ningependa kushukuru kila mtu, majirani, marafiki, familia, nyote kwa kujumlisha hii shughuli. Alhamdulillah, shughuli ilikuwa nzuri na sote tumefurahia, chakula kilikuwa kitamu. Wageni walikuja kwa wingi, kwa hivyo sote twashukuru. Zawadi tumepokea kwa wingi tu sana, kwa hivyo twashukuru nyote na inshallah Mungu aendelee kuleta upendo kati yetu. Kwanza ningependa kuwa advise waharusi wetu. Najua ndoa ndio mpya, kwa hivyo karibuni kwenye hichi chama. Ni chama kizuri sana, mmepata rafiki, mmepata swahiba, mmepata adui yako, mmepata familia, mmepata mtu ambaye atakuleta karibu zaidi. Kwa hivyo my advice to you is enjoy this part of your life because it's going to be the best times of your life. Have adventures, don't just live by. Have adventures, enjoy each other's company. Now, parting shots, let's do this again.
Per se, I'd say I was quite mtulivu. Yaani nilitulia mpaka najiuliza, leo ni siku ya harusi yangu, like is this really the D-Day? So I was hapa na pale najaribu kujipinch kwamba bado naota ama ni vipi, kwa sababu nilikuwa najipata tu ni It's a dream come true to me. For me it was a dream come true kwa sababu ni kama tu najipata nimeamka, so najiuliza bado niko kwenye ndoto ama is this reality? So najaribu kila wakati najaribu kujifinya. Kwa wale wageni wote waalikwa walioweza kufika ama kuhudhuria katika harusi yangu na mwenzangu mume wangu, ningependa kwanza kuwashukuru sana na sana na sana kwa sababu mliweza kuacha like shughuli zenu zote mkaja mkahudhuria harusi yetu, which means mlitupatia quality time and we really appreciate for that. We just say thank you so much for your time, your presence and also your presence. Asante.